Neema ndio inamfanya Mungu atende mambo kwenye maisha yako yale ambayo wewe hauyastahili. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake kama unataka umuone Mungu akikutendea mambo ambayo yako juu ya uwezo wako, unataka umuone Mungu akifanya mambo ambayo haustahili, unataka umuone Mungu akitenda mambo ambayo kibinadamu yasingewezekana kutokea kwenye maisha yako, lazima uielewe neema. Na ili uielewe neema lazima umuelewe Yesu Kristo, kwa sababu neema inakuja kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Ili uipokee neema lazima umpokee Yesu Kristo, kwa sababu tunaipokea neema kupitia kumpokea nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Acha neema ya Mungu iongee juu ya maisha yako. Acha neema ya Mungu ifanye, wewe ukae pembeni. Neema inachokifanya inamkaribisha Mungu kutenda kwa niaba yako.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu? Hiyo ndio kazi ya neema.
Amen.
Maana yake unaenda kwenye biashara lakini hauendi kutenda wewe, inaenda kufanya neema.
Amen.
Unaenda kazini lakini hauendi kuingia wewe kwenye ile kazi, inaingia neema.
Amen.
Unaenda kwenye ndoa lakini sio wewe unaingia kwenye ile ndoa, kuna neema ndio inaingia kwenye ile ndoa.
Amen.
Hakuna mtu aga anazuiliwa ambaye neema ya Mungu imeamua kuwa pamoja naye. Huwa hayupo huyo mtu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.